Amiry, hongera kwa ushindi. Jana tulikuuliza ni kwa mara ya kwanza unapata main card na ni kwa mara ya kwanza unapata mkanda wa PST. Kwako hii inakuongezea nini?
Bwana, cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo ya pambano hili la tarehe 16, na pia ningependa kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunisapoti, na pia ningependa kushukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life, na pia ningependa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sapoti kubwa pia anayetoa. Bwana, mimi nashukuru kwanza kupata mkanda huu kwa sababu nilikuwa na ndoto kubwa ya kucheza mkanda na kuwa main card. Ila naamini Mwenyezi Mungu kanionyesha ndoto yangu mpaka naiona inazidi kutimia sasa hivi.
Watu ama mabondia siku zote huwa na kawaida ya kupima maji, watasema wamegewa kiasi. Ikitokea wanataka kupima maji unasemaje?
Bwana, kwanza cha kuongeza ni usipime maji kama hujui kina. Ukitaka kujua kina lazima ukifikie kilipo. Kwa hiyo yoyote anayetaka kupima kina aongee tu na uongozi. Mimi niko tayari kufanya kazi, kazi yangu ni ngumi na nitafanya kazi mwanzo mwisho. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza nacheza ngumi.
Kwa hiyo unataka kusema kuwa bondia ulioletewa sio kiasi.
Bondia leo sio kiasi kwa sababu ni bondia ambaye kacheza mechi nyingi pia, na yani akakutana na surprise kwa sababu aliingilia ugomvi ambao ulikuwa umuhusu. Kwa hiyo ugomvi huu nilikuwa ni wa bondia mmoja yuko South Africa, lakini bondia huyo kachungulia, kishaona baada ya kuchungulia akaona bora acheze kwa sababu akiona hii muziki ikiingia naweza nisitoke. Kwa hiyo akajichanganya Muhindi kama ulivyomuona hapo kacheza lote lote juu, ushaona bwana. Kwa hiyo wao wenyewe mashabiki watakavyozungumza ni wenyewe tu, lakini mimi la kwangu nishalifanya na mambo yangu yanaenda.
Jana alikwambia atakugeuza kuwa mnyama. Huo unyama uliuona au uliona tu amerukaruka?
Sijaona unyama wake wala ana unyama wote, ila alikuwa anatumia hasira na ghadhabu, ushaona. Ila mimi kwa na target vigongo vyangu kwa sababu nilimwandalia ngumi 10. Ngumi 10 niliziandaa raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili, ushaona, ngumi 10 raundi ya kwanza hakuingia, lakini kwa raundi ya pili niliandaa ngumi 5 na ngumi 5 hizo zikafanya kazi, na mimi yeye mwenyewe ataenda atadisia kwa India.
Unaweza ukaambia Watanzania iko kitita ambacho umekipata kutoka kwa mama, unaweza ukakitoa kwenye upande gani ili mradi kushare mafanikio na wanatanga wenzako ama Watanzania wenzako?
Bwana, kwanza yani kitu hiki so yani mimi nitajitolea kusaidia maskini, ushaona, na wa mama wakongwe ambao hawajiwezi naweza nikawasaidia pia. Kwa hiyo kitu hiki sio cha kwangu peke yangu, ila nitasaidia pia na maskini, na uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion ukaa chini na kufikiria kama nifanye kitu gani, pia nitashirikiana nao.
Shukran.
Asante kaka.
Why did you lost in your early round?
बोल रहा है कि भाई तू राउंड में कैसे गिर गया, नॉकआउट हो गया, कैसे हार गया, बता।
भाई मेरी इंजरी होगी, पेट में पंच लगा, राइट पंच, पता नहीं कैसे लगा, लगा और लगते ही वोमिटिंग होने लगी उस टाइप उस समय।
He is saying I got uppercut on my ribs. So when I got that punch, I feeling like vomiting. So he wants to do vomiting. I don't know why that punch I got on my ribs. But he is saying he is a good and strong boxer, and he love to be fight with him here.
Did you get a preparation before this match?
No, listen, we have an offer for that fight on 14th of November. Because before that fight, opponent is from South Africa. But I know that fight on 14th of November. That's why we don't have enough time to get a proper preparation. But
अब इसको 2 महीने का टाइम दे रहे, 2 महीने में हमारे साथ आके इंडिया में या यहाँ जहाँ जहाँ इसका दिल करे ऑल वर्ल्ड वहाँ पे फाइट कर लेगा ये।
He's saying I have one option for him, the Kalolo Amiry. He's saying if he wants to fight in India or Tanzania after 2 months, I will going to win him next time. He is going to challenge that guy after 2 months.
And why the Indian boxers are lost their match when they are coming here?
Brother, it's not like that. Last year in 2023 October, my girl fighting with a Muki, you know Muki, and my girl beat her almost for 8 rounds. She beat her, but your commission robbed the scorecard. I want the rematch for that fight. Then I am going to prove you. He also win here in Tanzania before for a UBO title.
Talk with the people of India and the Indian who are living in Tanzania.
What? Excuse me.
Talk with the Indian people, especially living in Tanzania.
Okay, no problem. We are going to talk with them and also going to connection with them. Then let's see. But I want that fight. I want that rematch with Muki.
And
Muki and Himanshi. That would be a good fight. That fight is live last year at Azam TV, and it's happened in Saba Saba, PTA Saba Saba in Dar es Salaam. So I want that fight. That's my mission to come here. And after 2 months, I will bring him again or invite your boxer where he wants to go or for a fight. We're just going to invite because this time we don't have enough time to prepare. Thank you.
Bolo.
Thank you. क्या 2 महीने का टाइम देना है इसको, 1 मिनट के अंदर नॉकआउट नहीं मारा तो खेलना छोड़ देंगे boxing.
Shukran.
Thank you.
Okay, thank you.
Ladies and gentlemen.